Kwa makofi wakati praise team na wapigaji wanachukua nafasi zao. Naweza ukaketi kwenye kiti chako cha muujiza. Ninawasalimu wote kwa jina la Yesu. Nayo kila sababu ya kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ya baraka. Nawakaribisha kwenye kipindi chetu cha ibada yetu ya kwanza, Jumapili yetu ya leo. Awali ya yote ninawasalimu sana kwa jina la Yesu. Jumapili niliwamisi, nilikuwa nimealikwa Kitunda, kuna kanisa letu la CAG kule, walikuwa wanazindua jengo lao. Mchungaji amemsalimia mchungaji wetu kiongozi pamoja na mchungaji wetu msaidizi na baraza la wazee na waumini wote. Wanaendelea vizuri, wanasonga mbele na naamini baraka za Bwana zilikuwa pamoja na nyinyi. Nilipata taarifa, lakini pia niliona kwenye WhatsApp mafundisho ya Jumapili yalikuwa ya moto. Jina la Bwana libarikiwe. Hebu tumshangilie Bwana kwa mafunuo anayetupatia mwisho wa mwaka. Tunapokwenda kumaliza mwaka 2024 tutamaliza kwa ushindi. Lakini pia namshukuru Mungu, sikuwepo Jumapili. Pasta mwenzangu Pastor Paul ile wiki ile ile alikuwa ametoka kuwa ordain, amewekewa mikono. Hebu tumshangilie Bwana kwa makofi, maana jeshi la Bwana linaongezeka. Amen. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Lakini yeye aliyekuwa katika dhiki atakosa changamko. Hapo kwanza aliingiza nchi ya Zabuloni, nchi ya Naftali katika hali ya kudharauliwa, lakini zamani za mwisho amefanya kuwa utukufu karibu na njia ya bahari ya ng'ambo ya Yordan, Galilaya ya mataifa. Watu wale waliokwenda katika giza wameona nuru kuu. Wale waliokaa katika nchi ya uvuli wa mauti, nuru imewaangaza. Umeliongeza taifa, umezidisha furaha yao. Wanafurahi mbele zako kama furaha wakati wa mavuno, kama watu wafurahiavyo wagawanyapo nyara. Kwa maana umeivunja nira na mzigo wake na gongo la bega lake na fimbo yake yeye aliyeonea, kama katika siku ya Midian. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya asubuhi njema leo. Asante Bwana kwa ajili ya ujumbe huu ambao umeweka ndani ya moyo wangu. Naomba Roho Mtakatifu ukapate kunitumia kama chombo, na utukufu wote na heshima vikakurudie wewe. Namwombea kila ambaye anasikiliza ujumbe huu asubuhi ya leo. E Bwana, Roho wako Mtakatifu aliyekuwa pamoja na Isaya alipotabiri na kuyafunua maarifa haya, akayafunue kwenye moyo wa kila anayesikia maneno haya katika jina la Yesu Kristo. Baba, nasema asante kwa sababu wewe ni Mungu unayekwenda kufanya mambo makubwa mno na ya ajabu kupitia neno lako la uzima. Umesema neno unalolituma halitakurudia bure, bali litatimiza mapenzi yake, litafanikiwa katika yote uliolituma kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Nimeomba haya na kuamini katika jina la Yesu, amen. Nataka nizungumze asubuhi ya leo kwa habari ya furaha inayoletwa na ushindi. Mwambie jirani yako, furaha inayoletwa na ushindi. Kama nilivyotangulia kusema, tumesoma kitabu cha Nabii Isaya. Wanatheolojia waita Isaya, Yeremia, Ezekieli na Daniel kama moja ya manabii wakubwa katika Agano la Kale.
Si wakubwa kwa maana ya huduma yao au umri wao, huwaita wakubwa kwa sababu ya ukubwa wa vitabu vyao walivyoviandika. Lakini Isaya ndiyo moja ya manabii waliomtabiri Masihi Yesu Kristo ambaye ametuokoa na kumfunua jinsi atakavyokuwa kwenye Agano Jipya kwa kiwango kikubwa sana. Isaya anatabiri kwa habari ya ujio wa Yesu Kristo. Ukisoma mistari hii ni unabii ambao Isaya anatabiri ujio wa Yesu Kristo duniani. Na kabla ya kutabiri, Isaya alikuwa ameangalia historia ya taifa la Israeli kwa kurudi nyuma. Moja ya mambo ambapo Isaya alipokuwa akitazama historia ya Israeli kwa kurudi nyuma, mambo aliyoyaona, moja, aliona kipindi ambacho taifa la Ashuru, kwa sasa hivi ni Syria, waliwashambulia wa Israeli, walishambulia miji ya Naftali, wakawachukua watu mateka katika nchi yao ya ahadi, wakawapeleka mpaka Ashuru, wakakaa huko kwa muda mrefu. Kwenye mstari wa pili Isaya anasema watu waliokwenda katika giza. Manake Isaya anahusisha wana wa Israeli walipochukuliwa katika nchi yao ya ahadi na kupelekwa utumwani, walipelekwa mahali penye giza, mahali ambapo hapakuwa na Mungu wa kweli wa kuabudiwa, mahali ambapo wasingesikia sauti ya matumaini kutoka kwa nabii wala kwa kuhani, mahali ambapo ni mahali pa kudharauliwa, maana ni utumwani. Lakini anasema ya kwamba kuna watu ambao walikaa katika nchi ya uvuli wa mauti. Manake uvuli wa mauti huwakilisha utawala wa giza, huwakilisha ufalme wa shetani. Waashuru walitumika na adui kwa ajili ya kuwaonea wana wa Israeli kama ishara ya ukandamizaji wa nguvu za yule mwovu, wakati Israeli hawakutembea katika njia ya Mungu. Lakini katika mstari wa kwanza tumeona anasema kwa habari ya kwamba yeye aliyeka, anasema, rudie mstari wa kwanza, nataka nianze kueleza jambo la kwanza. Anasema mstari wa kwanza sura ya 9, lakini yeye aliyekuwa katika dhiki hatakosa changamko. Anamuona mtu, anamuona baba, anamuona mama, anamuona kijana, anamuona binti yuko kwenye dhiki. Manake dhiki ni kuwa natafuta kutafsiri ya dhiki. Nini maana ya dhiki? Dhiki, Biblia inaposema dhiki maana yake ni nini? Nilipokwenda kwenye kamusi nikakuta neno dhiki limebeba maneno kama mawili au matatu. Nisikilize kwa makini, kwa sababu hapo ndipo utanielewa ujumbe wangu. Unasema furaha inayoletwa wakati wa ushindi, lakini kabla ya ushindi kuna kitu kinaitwa dhiki. Dhiki inatafsiriwa kwa maneno yafuatayo. Neno la kwanza, nimeipenda ile tafsiri, inatumia maneno ya kisasa ya kwamba ni mtu aliyevurugwa katika akili yake. Mtu anayepita kwenye dhiki, kwenye tafsiri niliyosoma maana yake ni mtu aliyevurugwa katika akili yake. Lakini tafsiri ya pili ni mtu aliyegubikwa na huzuni, mtu ambaye ana huzuni ndani ya moyo. Mtu yeyote ambaye ndani ya moyo kumejawa na huzuni yuko katika hali ya dhiki, na tutaona maandiko jinsi yanavyoifunua dhiki. Na Biblia inasema ya kwamba huyu huyu mtu ambaye yuko ndani ya dhiki, Isaya anatabiri Masihi atakapokuja kuna matokeo chanya yanaanza. Maana dhiki mara nyingi huwa inaondoa furaha. Dhiki mara zote huwa inaondoa changamko. Dhiki mara zote huwa inamfanya mtu apoteze furaha, awe dhaifu, apoteze nguvu. Lakini Yesu anatabiriwa kwamba atakapokuja, yule aliye katika dhiki hatakosa changamko.
Jambo la kwanza nataka nikwambie, Yesu uliyempokea ndani ya maisha yako, hata kama unapitia kwenye dhiki ya namna gani, Biblia inatabiri na kusema hautakosa changamko katikati ya mambo yanayokuvuruga, katikati ya matatizo yanayojitokeza kwenye familia, katikati ya hali ya uchumi inayoendelea ndani ya taifa kuwa ngumu, katikati ya magumu ya aina yote kwenye ndoa ulionayo, mume haeleweki, watoto wako kuna matatizo wanayo, unajaribu kutatua matatizo na uoni kama kuna msaada. Unafika mahali akili haifanyi kazi vizuri, unafika mahali unajihisi kama hauko sawa katika mambo ya kiroho, unaanza kujiona kama ni mtu ambaye umemtenda Mungu dhambi. Nataka nikwambie jambo moja, Biblia inatabiri juu ya maisha yako ya kwamba hautakosa changamko. Huo wakati wa dhiki ni muda tu. Dhiki mara zote haidumu kwa mtu milele. Shida yoyote, kuchanganyikiwa kokote unakokupitia huwa hakudumu milele. Kuna wakati tu utapita, lakini kuna wakati unakuja utachangamka. Kuna wakati utakuja utashinda hayo matatizo. Na kutangazia mwisho wa mwaka huu, Mungu anakwenda kuachilia changamko. Mungu anakwenda kuinua changamko. Pale ulikuwa unaona umefika mwisho, pale unapojiona umefika mwisho, ndipo Bwana anapoanza kukuinua. Sasa nataka nikuonyeshe Biblia. Yesu anaweka bayana wale wanaomwamini Yesu Kristo wakiwa bado wapo duniani. Yesu anasema duniani mnayo dhiki. Yesu alikuwa na wanafunzi wake 12, walikaa na yeye miaka 3.5. Lakini Yesu akaona mbele, akaona kwa macho yake ya kimasihi muda wake wa kwenda msalabani umekaribia. Akagundua wakati yeye anapitia misukosuko ya kwenda msalabani, wanafunzi wata experience hali mpya, watapata uzoefu mpya wa kukabiliana na hali ya kuchanganyikiwa. Naomba mtu mmoja nisomee Biblia, kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16, tuanzie mstari wa 31, lakini mstari wangu mimi nautaka wa 33. Mwambie jirani yako, furaha inayoletwa wakati wa ushindi. Kabla ya kushinda unapitia changamoto, lakini baadaye unashinda, alafu unafurahi. Kitabu cha Injili ya Yohana sura ya 16 mstari wa 31 mpaka wa 33. Mimi mstari unaotaka sana wa 33. Kuna mtu amefika mahali pale? Naomba maiki hapa mara moja kwa Mel. Mafundi mitambo tuchangamke. Aya, twende mtumishi wa Bwana, atakuwa nakurudia nyuma yako. Yesu akawajibu, je, mnasadiki sasa? Aha, tazama. Anasema saa yaja, naam, imekwisha kuja.
Mtatawanyika kila mmoja kwao kwao,
Anasema ambapo mtatawanyika kila mmoja kwao kwao. Anawaambia wanafunzi wake. Aha.
na kuniacha mimi peke yangu.
Anasema na kuniacha mimi peke yangu.
Walakini mimi si peke yangu,
Anasema pamoja mtaniacha peke yangu, lakini mimi si peke yangu,
kwa kuwa Baba yuko pamoja nami.
kwa kuwa Baba yuko pamoja nami.
Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu.
Nimewaambia mtatawanyika ili muwe na amani. Hata ikitokea mmetoroka, msiwe na huzuni, muwe na amani ndani yenu, maana huu ni muda wake.
Ulimwenguni mnayo dhiki.
Asema ulimwenguni, hebu sema ulimwenguni tunayo dhiki.
Ulimwenguni tunayo dhiki.
Sema tena, ulimwenguni tunayo dhiki.
Ulimwenguni tunayo dhiki.
Yeye anajitoa anasema ulimwenguni mnayo nini? Dhiki.
Lakini jipeni moyo,
Yes, lakini cha kufanya jipe moyo.
mimi nimeushinda ulimwengu.
Mimi nimeushinda ulimwengu. Huyu ni Yesu. Anawaambia wanafunzi wake, sasa hivi mmenisadiki? Anawauliza, mnaniamini?
Muulize jirani yako, unamwamini Yesu? Yesu anasema tazama, wakati unakuja, saa inakuja na sasa ipo. Saa ipi hiyo? Anasema saa ambayo nyinyi wote mtatawanyika, kila mtu kwao kwao. Halafu mtaniacha peke yangu. Mtaniacha peke yangu. Kwa nini? Ni saa ya dhiki, ni saa ya kuvurugwa, saa ambayo yeye angekamatwa na kupelekwa kwa wakuu wa makuhani, saa ambayo angeshtakiwa kwa uongo, saa ambayo angeteswa. Hakuna mwanafunzi angeweza kustahimili hiyo misukosuko. Kwa nini? Duniani wakati fulani kwa mwamini yoyote dhiki huwa inatokea. Yesu asema lakini jipeni nini? Jipeni moyo. Sasa sikiliza nikwambie, lazima uelewe kwamba hata mtu wa kiroho huwa kuna wakati utapita kwenye changamoto. Huu kweli haubadiliki. Sababu Yesu asema jitieni nira yangu mkajifunze kwangu. Ukitaka kujua maisha utakayoishi, angalia Yesu aliishi vipi. Ukitaka kufika Yesu alikofika, angalia Yesu alipita wapi. Sasa nataka nikupeleke taratibu. Mara zote mtu aliye na ufahamu na maarifa ya kimungu, saa ya dhiki inapokuja huwa ni saa ya kumtafuta Mungu. Kama kuna jambo lolote mwaka huu bado linakusumbua, ushauri wangu ni huu, endelea kumtafuta Bwana. Luka sura 22, tuanze na mstari wa 40. Nataka nikuonyeshe Yesu anazungumza maneno ya dhiki, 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 dhiki. Tumuone Yesu wakati anapita kwenye dhiki. Yesu wakati huu alikuwa anajua saa ya kukamatwa na kupelekwa kwa wakuu wa makuhani na kushitakiwa na kuhukumiwa na kutundikwa msalabani. Wakati wake umeshafika. Yesu alijua. Tuone hatua alizozichukua.
Nasema alipofika mahali pale aliwaambia,
Anasema alipofika mahali pale aliwaambia,
ombeni kwamba msiingie majaribuni.
ombeni ili kwamba msiingie majaribuni.
Mwenyewe akajitenga nao kama kiasi cha kutupa jiwe,
Mwenyewe akajitenga nao kwa kiasi cha kutupa jiwe,
akapiga magoti akaomba
akapiga magoti akaomba akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hichi,
akisema, E Baba, ikiwa ni mapenzi yako uniondolee kikombe hiki, walakini si mapenzi yangu
lakini si mapenzi yangu bali ya kwako yatimizwe.
bali yako yatendeke. Malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Biblia inasema malaika kutoka mbinguni akamtokea akamtia nguvu.
Naye kwa kuwa vile alivyokuwa katika dhiki,
Zingatia hilo neno, nasema naye kwa kuwa vile alikuwa katika nini? Katika dhiki. Manake katika hali ya kuvurugwa anauona msalaba ule, anaona mijeredi ile. Yesu alikuwa yuko kwenye mwili wa kibinadamu, anaanza kuhisi mijeledi itakavyochapa, anaanza kuhisi namna ambavyo atachomwa ule mkuki. Alikuwa kwenye dhiki. Kwa sababu alikuwa kwenye dhiki, alienda kufanya nini?
akazidi sana kuomba.
Biblia inasema alivyokuwa kwenye dhiki akazidi sana nini? Kuomba.
Hari yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Hali yake ikawa kama matone ya damu yakidondoka chini.
Alipoondoka katika kuomba kwake,
Alipoondoka katika kuomba kwake,
akawajia wanafunzi wake,
akawafuata wanafunzi wake,
akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni. Sema lala usingizi kwa huzuni.
Lala usingizi kwa huzuni.
Jamaa sio tu walilala, walala usingizi kwa nini? Kwa huzuni. Maana mwamba aliwaambia time inakuja, Petro utatoroka, Yohana utaniacha, Yakobo utaniacha. Sasa Yesu asema pigeni maombi. Jamaa wanafikiria Hiki ambacho Yesu asema wote, yani kweli. Hasa mambo tuombe nini tena? Unajua kufika kwenye hali fulani umevurugwa, mtu anakuambia tuombe, unaona wewe kama ananichanganya. Biblia inasema wakalala. Kwa nini? Kwa huzuni. Kwa nini? Na wako kwenye dhiki. Yesu anawakuta. Anawaambia, akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Akawaambia, mbona mmelala usingizi? Ondokeni mkaombe.
Sasa hapa nisikilize bwana. Iko hivi, kila mtu uwaga akivurugwaga kwenye jambo fulani, reaction zinatofautiana. Kuna watu fulani wakivurugwa hataki kula, hataki kuoga, hataki kwenda kanisani, yani kila kitu hafanyi. Ulize jirani yako, ukivurugwaga unakuwaje? Hawa wanafunzi wa Yesu wao walipovurugwa wakalala. Hata kama na mtoto hataki kunyonyesha. Yesu alipovurugwa akaenda kwenye maombi. Wengine wakivurugwa huwa kuna mahali wanakimbilia. Ngoja nikuonyeshe kuna watu walivurugwa. Kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 30. Samueli wa kwanza sura ya 30. Tuanze tu na mstari angalau tusogee mbele watatu, maana story inaanzia mstari wa kwanza. Kwa muda wako utaisoma kuanzia mstari wa kwanza. Na Mungu akitusaidia sisi watu wa kiroho, kila unapopata changamoto lazima uweke nguvu ya kumtafuta Mungu. Hata kama umevurugwa, matatizo hayaondoki kama huchukui hatua. Samueli wa kwanza sura ya 30, tuanzie mstari wa 3 twende mpaka wa 10.
Inasema, basi Daudi na watu wake walipofikiria mji,
Biblia inasema, basi Daudi na watu wake walipofikiria mji, tazama,
tazama, ulikuwa umechomwa moto,
ulikuwa mji wote umechomwa moto.
na wake zao na watoto wao,
Wake zao, watoto wao, waume kwa wake, wote wamesombwa mateka.
waume kwa wake, wamechukuliwa mateka. Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye
Ndipo Daudi na watu waliokuwa pamoja naye
wakainua sauti zao na kulia.
wakainua sauti zao. Hao wanaume askari, sio tu wanaume, hao walikuwa ni askari wa Daudi 600 na Daudi, wote wakainua kilio, watoto wa kiume. Baba anakuta kelele, kilio.
Hata
Makamanda, yani wamelia mpaka nguvu ya kulia imekata. Wewe ushawahi kulia kilio hicho? Yani mpaka nguvu zote zimekata.
Na hao wake wawili wa Daudi walikuwa wamechukuliwa mateka,
Wake wote wawili wa Daudi, wote wake wazake wamebebwa, wamechukuliwa mateka.
Ahinoamu wa Yezreeli
Ahinoamu wa Yezreeli, hao ni majina ya wake za Daudi, na Abigaili
na Abigaili aliyekuwa mkewe Nabali wa Karmeli.
aliyekuwa mke yule wa Nabali wa Karmeli, ambaye Nabali yule A, B, C, T alishakuwa mke wa Daudi. Sasa wote wamebebwa, watoto wamebebwa.
Naye Daudi akafadhaika sana,
Sasa Daudi akavurugwa sana. Mwambie Daudi akafadhaika sana. Akawa yuko katika hali ya dhiki, akafadhaika sana. Sababu
kwa sababu watu walikuwa wakisema kwamba apigwe kwa mawe,
watu wote, askari wote 600 wanamwambia huyu Daudi huyu sasa hivi tumtandike mawe, yeye ndo kasababisha.
kwa maana nafsi zao za hao watu wote walisononeka.
Kwa maana nafsi za watu wote, hebu sema kwa maana nafsi za watu hao wote
Maana nafsi za hao watu wote walisononeka,
walisononeka, manake walivurugwa.
kila mtu kwa ajili ya mwanawe na binti zake.
Kila mtu alikuwa analilia tu mwanawe na binti zake.
Lakini Daudi alijitia nguvu katika Bwana Mungu wake.
Lakini Daudi, hebu sema lakini Daudi, sema tena lakini Daudi.
Lakini Daudi.
Naipenda hapo sentensi inapoanza kubadilika. Lakini Daudi akajitia nini? Nguvu katika Bwana.
Kisha Daudi akamwambia Abiathari kuhani mwana wa Ahimeleki,
Daudi akamwambia Abiathari kuhani.
Endelea.
Tafadhali niletee hapa hiyo naivera.
Tafadhali niletee hapa hiyo naivera, hiyo ni aina ya silaha ya kivita, nipe hiyo silaha.
Naye Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Naye Daudi Abiathari akamletea Daudi naivera huko.
Daudi akauliza kwa Bwana
Daudi akauliza kwa Bwana akasema,
akasema, je, nikiwafuata jeshi hili nitawapata?
Daudi yuko kwenye maombi. Mwambie mwenzako, jirani yako, hata ukivurugwa vipi usitoke kwenye maombi. Daudi anamuuliza Bwana, nikiwafuatia hawa jamaa nitawapata? Yuko kwenye dhiki, nikiwafuatia nitawapata?
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe hukosi utawapokonya wote.
Naye akamjibu, fuata, kwa kuwa hakika utawapata, nawe ukosi utawapokonya wote. Sasa inaweza kuishia hapo. Nachotaka nikwambie jambo moja. Mtu yoyote ambaye unamjua Mungu vizuri, kwenye changamoto ndio saa ya kumtafuta Bwana. Kwenye changamoto ndio saa ya kumuomba Bwana. Kwenye changamoto ndio saa ya kuchukua hatua. Kwenye changamoto ndio saa ya kujitia nguvu katika Bwana. Sikiliza, Daudi aliwafuatia, Daudi aliwapata, Daudi aliwapokonya, Daudi alirudi na mateka, Daudi alirudi na familia yake, waliweza kufaulu. Nasema katika jina la Yesu Kristo, jambo lolote lililokuhuzunisha mwaka 2024, ukichukua hatua ndani ya mwezi Disemba kumtafuta Bwana kwa ajili ya jambo hilo, hautavuka nalo kwenda 2025. Bwana atakuonyesha njia ya kuiendea. Bwana atakushauri namna ya kuliendea. Bwana atakuongoza namna ya kuliendea na kutangazia katikati ya hiyo huzuni, katikati ya dhiki, katikati ya dhiki utaona changamko, katikati ya dhiki utakuwa na tumaini, katikati ya dhiki utakuwa unaendelea, katikati ya dhiki utasonga mpaka kieleweke. Kama unanielewa sema haleluya. Nimegundua maisha ya kiroho si lele mama. Wakristo wengi hatufundishani. Sikiliza, inabidi ufike mahali ukue. Sema amen. Na kipimo cha mtu aliyekuwa mara zote huwa tunapimwa na matatizo. Kisikia kuwa uyaone soma gorofa, kuwa uyaone machangamoto na tukuone unashinda. Sema amen. Nampenda Paulo anasema maneno haya. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10. Katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda, lakini hatushindi bila kupitia magumu. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 8 mpaka wa 10.
Biblia inasema pande zote twadhikika,
Biblia inasema, anasema pande zote twazikika,
hata hatusongwi,
lakini hatusongwi.
twaona shaka,
Tunaona kweli wakati mwingine hofu kwamba ndo naishia hapa au twaona shaka, lakini
lakini bali hatukati tamaa.
tunaona shaka lakini hatukati tamaa.
Twaudhi,
Twaudhiwa
bali hatuachi.
bali hatuachi,
Twatupwa chini, bali hatuangamizwi.
twatupa chini bali hatuangamizwi.
Siku zote twachukua katika mwili
Siku zote twachukua katika mwili
kuuawa kwake Yesu,
kuuawa kwake Yesu,
ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu.
ili uzima wa Yesu nao udhihirishwe katika miili yetu. Sasa unisikilize kwa makini. Ukweli uliopo wa maisha, hakuna mtu ambaye hata kama umeokoka umejaa Roho Mtakatifu vipi, hautapitia changamoto. Huyu ni mtume kwenye huduma yake, kwenye wito wake, namna ambavyo anasema twazikika pande zote. Chukulie mfano wa Ayubu. Ayubu alivurugwa pande zote. Pande wa kwanza alivurugwa, mali zake zote zikachukuliwa.
Mwanaume bado anafikiria mali zake, watoto wake wote wameondoka. Mwanaume bado anafikiria watoto wake. Mke akaja juu. Bado unashikamana Mungu wako. Kufuru Mungu ili ufe. Bado anawaza maneno ya mke wake, majipu. Paulo anasema twadhikika pande nini? Zote. Kuna wakati changamoto zinaweza zikaja kila upande, lakini Paulo anasema hatukati tamaa. Sema tena amen. Mwambie jirani yako, jitie nguvu katika Bwana. Tusonge mbele katika Bwana. Ushindi wetu unakaribia. Ngoja nikuonyeshe, kuna swali konki sana Ayubu analiuliza. Sasa hili swali nataka kila mtu hiyo homework akalijibu nyumbani. Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza. Wewe hata kama leo unaimba tambalale kwa Yesu ni tambalale, ukumbuke huo mstari unavyokuuliza. Hilo ni swali tu. Ayubu sura ya 7 mstari wa kwanza anasemaje? Anasema, je, mtu hana wakati wake wa vita juu ya nchi? Hilo ni swali. Sasa ili kujibu hilo swali, unaenda kwenye Mhubiri sura ya 3 mstari wa kwanza. Anasema kwa kila jambo kuna wakati wake na majira kwa kila kusudi chini ya mbingu. Changamoto yoyote ambayo Mungu atairuhusu kwetu huwa haiji kwa hasara, huwa inakuja kwa faida na inaamuliwa kwa wakati kwa faida. Ngoja nikuonyeshe Biblia vizuri. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17. Nataka nikupeleke kwenye ushindi, lakini kabla ya ushindi nataka nikuonyeshe Biblia inafundisha nini juu ya maisha yetu ya kila siku. Wakorinto wa pili sura ya 4 mstari wa 16 na wa 17.
Inasema, kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
Inasema, asema kwa hiyo hatulegei, bali japokuwa utu wetu wa nje unachakaa,
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya kisiku kwa siku.
lakini utu wetu wa ndani unafanywa upya siku kwa siku.
Maana dhiki yetu nyepesi
Maana dhiki yetu ni nyepesi.
iliyo ya muda wa kitambo tu
Mwambie jirani yako, mwenzetu, dhiki yako ni nzito. Paulo anasema kwa maana dhiki yetu ni nini? Ni nyepesi. Alafu anasema ni ya nini? Ya muda wa kitambo tu. Muulize jirani yako, wewe dhiki yako ni ya kudumu? Endelea kidogo.
yatufanyia utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana.
Lakini hii dhiki ina kazi. Kazi yake inatufanyia nini? Utukufu wa milele uzidio kuwa mwingi sana. Sasa unisikilize kwa makini hapa, nataka nishushe na sauti kidogo. Nawaambia jambo moja. Huu ni ukweli kabisa. Kama wewe ni mtu wa kiroho, nataka nikwambie hii ni kitu ambacho ni ukweli. Maisha yetu ya kiroho hayawezi kuimarika bila kupita kwenye changamoto. Narudia tena. Maisha yetu ya kiroho, maisha yetu ya imani, maisha yetu ya wokovu hayawezi kuimarika bila kupita kwenye changamoto. Paulo anasema kazi ya dhiki inatufanyia utukufu wa milele. Maana yake inatutengeneza katika hali ya imani yetu. Mwambie jirani yako, changamoto unazokutana nazo hazijaja kukumaliza, zimekuja kukutengeneza. Mwambie tena jirani yako, changamoto ulizonazo hazijaja kukumaliza, zimekuja kukutengeneza. Nisikilize kwa makini. Yesu asingekufa msalabani akazikwa, asingekuwa na mwili wa utukufu. Yesu ili aje na mwili wa utukufu ambao milango ikiwa imefungwa anaweza kupenya, ilibidi apitie msalaba. Na Nakwambia kitu cha ukweli. Paulo anaweka bayana, anasema hizi dhiki tunazozipitia zinasababisha hali yetu ya utu wa mwili huu udhoofike, ili hali yetu ya kiroho iimarike. Wewe una sehemu tatu na mimi na sehemu tatu. Tuna nafsi, tuna mwili, tuna roho. Mwili utakuwa na nguvu, roho yako haina nguvu. Kama roho yako itakuwa ina nguvu, mwili wako hauna nguvu. Na mambo ya kimwili yakitawala, roho yako inapungua nguvu. Lakini ili mwili wako upungue hiyo nguvu yake, kuna mambo ya mwili yatakiwa yabanwe ili roho iamke. Bwana asifiwe. Mwambie jirani yako, mwaka huu naimarika, 2025 nitatembea kwenye utukufu mkuu. Jina la Bwana libarikiwe. Sasa nataka nikuletee unabii wako wa mwaka 2025.
Oh yes.
Sema amen. Uko tayari kuletea unabii wa mwaka 2025? Kitabu cha Isaya sura ya 9 mstari wa 3. Huo ndo unabii wako wa 2025. Baada ya mwaka 24, inawezekana purukushani zimekuwa nzito, lakini nataka nikuletee habari za mwaka 2025. Isaya sura ya 9 mstari wa 3.
Inasema
Inasema
umeliongeza taifa.
Mungu anakwenda kukuongeza 2025. Umeliongeza taifa. Wale wale waliokaa kwenye uvuli wa mauti, wale wale waliokaa chini ya giza, Mungu sasa anawaongeza. Nasema mwaka 2025 Mungu anakwenda kukuongeza. Kiroho chako kinaongezeka, uchumi wako unaongezeka, furaha yako inaongezeka, kila eneo la maisha inaongezeka. Asema umeliongeza taifa. Ehe.
Umezidisha furaha yao.
Asema umezidisha furaha yao. Yule yule aliyekuwa kwenye dhiki, sasa Bwana amegeuza kibao. Yule yule aliyesemwa kwenye mstari wa kwanza ndiye anayezungumzwa mstari wa tatu. Umeongeza furaha yao. Mwambie jirani yako, 2025 ni mwaka wangu wa furaha yangu kuongezeka. Na niwaambie kitu kimoja. Biblia inasema furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Kwa nini tufurahi? Furaha inaleta mafanikio. Watu wengi wanaofurahi wanafanikiwa. Mungu sio tu anakuongeza, Mungu anakupa furaha. Asema umezidisha furaha yao. Sio tu kwamba anakupa furaha, anazidisha. Mafundi mitambo tujitahidi maiki zikae vizuri. Nataka twende mwaka 2025 tuanze kuona mambo yanayokwenda kutokea. Lakini jambo moja usisahau kuomba. Miezi iliyobaki na siku zilizobaki ziwe siku zako za maombi, kama Yesu alivyokuwa anaomba. Katika jina la Yesu, Bwana akupe neema ya kutabiri yale mambo ya 2025. Usikate tamaa na jambo lolote. Inawezekana mipango yako haijaenda sawa. Huu ni mwaka wa kutabiri mabadiliko. Nataka huo mstari haujaisha, mtumishi wa Bwana. Yaani huo mstari nataka ning'ang'ane nao. Asemaje? Rudia mwanzo mpaka mwisho.
Umeliongeza taifa.
Asema umeliongeza taifa.
Umezidisha furaha yao.
Umezidisha furaha yao.
Wanafurahi mbele zako.
Asema wanafurahi mbele za nani? Mbele za Bwana. Wanafurahi. Mwambie jirani yako furahia basi.
Furahia basi.
Mungu anakuzidishia furaha.
Oh yeah.
Unatakiwa ufurahi. Sema haleluya. Sema 2025 hautakuwa mwaka wa huzuni kwangu. Hautakuwa mwaka wa dhiki kwangu. Hautakuwa mwaka wa kudharauliwa kwangu. Utakuwa mwaka wa kufurahia katika Bwana. Utakuwa mwaka wa kuinua bendera ya ushindi. Watu wataisoma namba. Sema haleluya.
Amen.
Asema ume, yani wakati huu ume. Nami nataka kukuambia kuanzia sasa Bwana ameshakuingiza 2025. Tuendelee.
Kama furaha ya wakati wa mavuno.
Inasema Furaha wakati wa mavuno. Hawajajuaga watu wengi, hawajatokaga shamba kule. Shamba kule unakuta mtu amepiga ufuta wake. Na mtu ananielewa hapa. Amepiga mpunga wake, ana gunia 160, ana gunia 200, ana gunia 800. Akitembea anajisikia kama dunia yote kaibeba. Nasema 2025 utatembea kama mtu ambaye amevuna mavuno ya kutosha. Sema haleluya. Bwana anakupatia ushindi. Sema Bwana ananipatia ushindi. Kwa sababu gani?
Kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara.
Kama watu wafurahivyo wagawanyapo nyara. Zamani walikuwaga wakienda kupigana vita, ukishinda hiyo nchi mnachukua mali yao yote, ule mzigo wao wote mnakomba. Sema amen. Alafu mnaondoka nao, mnafika mahali mnaanza kupeana mgao. Bwana we mwalimu wa mathematics, mzigo wako huu hapo. Mwambie jirani yako 2025 naondoka na changu. Bwana anakwenda kukubariki, Bwana anakwenda kukuinua, Bwana anakuletea ushindi. Nataka nikuonyeshe hata kama adui amekuonea kwa miaka mingapi, 2025 atakuonea tena. Wamidiani waliwatesa Israeli kwa miaka mingi, Mungu akamuinua Gideon akasema sasa mwisho wa maonevu umeisha. Kitabu cha Waamuzi sura ya 7 mstari wa 22 mpaka 25. Kila ambaye ameonea maisha yako 2025 Bwana anakwenda kumtiisha chini ya miguu yako, kama ni falme za giza zinanyamaza kimya.
Inasema
Waamuzi 7:22 mpaka 25.
wakazipiga zile tarumbeta 300.
Wakazipiga zile tarumbeta
Tarumbeta 300.
300, wakazipiga tarumbeta 300.
Naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenziwe.
Naye Bwana akaufanya, naipenda hiyo sentence, asema naye Bwana akaufanya upanga wa kila mtu uwe juu ya mwenzie. Hii vita kuwa anapigana Gideon, hii vita alikuwa anapigana Bwana. 2025 hautajipigania mwenyewe. Bwana atasababisha kila upanga uinuke juu ya kila adui katika ulimwengu wa roho. Hakuna pepo atakuzuia, maana Bwana atainua mkono wake, mapepo wote watapigwa. Hakuna kitu kitakuzuia katika ulimwengu wa roho. Bwana atainua majeshi ya malaika, yataangusha kila nguvu inayokuzuia. Pokea upenyo katika mwaka 2025. Sema haleluya. Bwana akainua nini? Upanga juu ya kila mtu na mwenzake, wakaanza kuchinjana wenyewe.
Na juu ya jeshi lote.
Na juu ya jeshi lote.
Jeshi likakimbia mpaka Bethshita.
Majeshi yakatoroka yakakimbia
Mpaka Bethshita kuendelea Serera.
mpaka Bethshita Kuelekea Serera.
Hata mpaka wa Abeli Mehola.
Ndio.
Karibu na Tabati.
Ndio.
Wanaume wa Israeli walikuwa wamekusanyika kutoka Naftali.
Wanaume wa Israeli wale waliokaa kwenye nchi ya Naftali, wale waliokaa katika giza, wale waliokaa katika huzuni, katika uvuli wa mauti, wale wale wakaenda kushinda vita, wale wale wakaenda kuchukua mateka. Nasema 2025 wewe waliyekuona umeshindwa, 2024, 2025 Bwana anakwenda kufanya wewe kushinda vita. Sema mimi nakwenda kushinda zaidi ya kushinda. Naipenda Warumi 7:30 na ngapi? Warumi 8:37. Twende pale. Paulo pamoja anasema tunazikika pande zote, lakini kuna sentensi anayozungumza hapa. Warumi sura ya 8 tuanzie mstari wa 36, 37, 38.
Inasema kama ilivyoandikwa ya kwamba, kwa ajili yako tunauawa
anasema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa,
tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Kuna watu wakituona hivi wanatuona tu si kondoo, watatuchinja muda wote.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda.
lakini Katikati ya wale wanavyotuona kama kondoo wa kuchinjwa, asema tunashinda na zaidi ya nini?
na zaidi ya kushinda,
Mwambie jirani yako, mimi sio kondoo nitachinjwa kirahisi. Mimi nina katika mambo yote ninavyoonekana bado mimi ni mshindi. Muulize jirani yako, wewe unajionaje saizi? Unajiona kama kondoo anaenda tu kuchinjwa, unajiona mshindi? Inawezekana unaonekana kama kondoo kweli, unaenda nini? Hata Yesu alionekana kama kondoo anaenda wapi? Machinjioni.
Lakini Yesu alishinda, hakushinda?
Kama yeye aliyetupenda.
Mtumishi wa Bwana, wewe unajua wewe ni rafiki yangu. Hebu tupoze kidogo. Hebu tusome taratibu. Tuanze 36 mpaka 37.
Aha.
Taratibu taratibu. Hebu tusome kwa pause.
Kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako tunauawa mchana kutwa, tumehesabiwa kuwa kama kondoo wa kuchinjwa.
Asema kama ilivyoandikwa ya kwamba kwa ajili yako Yesu tunauawa mchana kutwa. Tunahesabiwa kama kondoo tu, yani wametuhesabu kwamba hawa ni kondoo tu wa kuchinjwa.
Lakini katika mambo hayo yote tunashinda, tunashinda na zaidi ya kushinda kwa yeye aliyetupenda.
Lakini katika mambo hayo yote nini? Tunashinda. Na zaidi ya kushinda, kwa yeye aliyetupenda. Nataka nikwambie, hata kama adui anakuona we kama kondoo wa kuchinjwa, we sio kondoo wa kuchinjwa. Wewe unashinda katika kila changamoto ulizonazo. 2025 hakuna changamoto itasimama. Mungu atakujalia kushinda. Bwana asifiwe sana. Mwambie mwenzako furaha inayoletwa na ushindi. Sema tena, furaha inayoletwa na ushindi. Yesu alikuwa hivyo hivyo. Ngoja tuone Isaya 53. Biblia inamueleza kama Yesu alikuwa kondoo, kama kondoo alivyokimya, wanavyokata manyoya yake. Isaya 53 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 5 pale. Wewe ndivyo inawezekana, ndivyo unaonekana, lakini wewe Mungu anataka ujione katikati ya vile unavyoonekana, wewe bado ni mshindi.
Inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Inasema, ni nani aliyesadiki habari tuliyoileta?
Na mkono wa Bwana amefunuliwa nani?
Na mkono wa Bwana umefunuliwa, ni nani anasadiki?
Maana alikuwa mbele zake kama mcha mororo
Yeye alikuwa mbele zake kama mche mololo, kama mche mbichi,
na kama mzizi katika nchi kavu.
na kama vile mzizi tuko kwenye nchi ambayo ina ukame.
Yeye hana umbo wala uzuri,
Huyu Yesu alionekana hana umbo wala hana uzuri.
na tumuonapo hata uzuri hata tunatamani.
Asema tumuonapo hana uzuri hata tumtamani. Yani Isaya anavyomuelezea Yesu, yani kama Yesu alikuwa hana mvuto wa aina yoyote wa kutamanika. Yani huo ndio muonekano watu walikuwa wanamuona Yesu.
Alidharauliwa na kukataliwa na watu,
Yesu huyu ambaye yeye anatupa kushinda alidharauliwa, alikataliwa na watu.
mtu wa huzuni nyingi,
Watu walipomtazama akaona jamaa na huzuni, yani kama mtu hafurahii maisha vile.
ajuaye sikitiko,
Asema ajuaye sikitiko.
na kama mtu ambaye watu humficha nyuso zao.
Alikuwa kama vile mtu wa mjinga mjinga ambaye hakuna mtu anaweza mtu alimheshimu, hakuna mtu alimuona ana thamani, hakuna mtu alimuona Yesu wa maana.
Hakika ameyachukua masikitiko yetu,
Asema hakika amechukua masikitiko yetu, amejitwika huzuni zetu.
amejitwika huzuni zetu. Lakini tulimdhania ya kuwa amepigwa,
Tulikuwa na dhana sisi tunasema amepigwa huyu jamaa, amepigwa na Mungu na kuteswa,
amepigwa na Mungu na kuteswa. Bali alijeruhiwa kwa makosa yetu,
lakini alijeruhiwa kwa makosa yetu, alichubuliwa kwa maovu yetu.
alichubuliwa kwa maovu yetu. Adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake,
Adhabu yetu sisi tungeadhabiwa ilikuwa juu yake, akaadhibiwa kwa ajili yetu,
na kwa kupigwa kwake sisi tumepona.
na kwa kupigwa kwake sisi tumeponywa. Mwambie jirani yako, mimi nimepona. Yale yote Yesu aliyapitia kwa niaba yangu. Kila ambacho leo unakipitia Yesu alishalipa gharama. Wewe sasa hivi unatakiwa uwe una wimbo wa kusema mwaka 2025 mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Kuanzia leo anza kutangaza kwamba mimi ni mshindi zaidi ya kushinda. Sikiliza nikwambie jambo moja. Isaya anaanza na swali, nani aliyesadiki? Ishu, unaamini nini? Nani anasadiki habari tuliyoileta? Sikiza niwaambie, tunatofautiana tu kwenye kuamini, tunatofautiana sehemu ya pili kwenye kuapply imani, kwenye kuitumia imani. Hata kama uko kwenye dhiki vipi, uwe kama Daudi. Daudi alikuwa na watu 600. Watu 600 wote wakakata tamaa. Some hiyo sura vizuri ya 30 ya Samueli wa kwanza. Watu 600 askari wakakata tamaa. Lakini mtu mmoja tu akajitia nguvu. Akasema nipe naivela, nipe silaha, nainuka tena. Usifurahi adui yangu niangukapo, tainuka tena. Bwana anawainua wanaoanguka. Ndio maana usimcheke mtu leo aliyeshindwa, kesho atashinda.
Sema tena amen. Mwambie jirani yako usimcheke mtu anayeshindwa leo, kesho atashinda. Yesu alimcheka wakasema amepigwa na Mungu, alijifanya yeye ni mfalme. Kiko wapi? Shuka msalabani. Si ulikuwa wewe unaponya, ulimfufua Lazaro, shuka msalabani. Walimdhihaki huyu paka naye aliyesulubiwa naye akamdhihaki, akasema wewe si ndio wewe ulifanya miujiza, jiokoe mwenyewe basi tuokoe na sisi. Kuna time Mungu ili akuinue huwa anaacha ufike kwenye kiwango ambacho kila mtu ataiona aibu yako na dharau, lakini haimaanishi umeishia hapo. Kuna time Mungu anaileta, kuna saa Mungu anaileta, kuna siku Mungu anaileta. Siku, sema siku, sema tena siku. Nataka nimalizie mahubiri yangu kwenye kitabu cha Isaya sura ya 11 mstari wa 26 na wa 27. Namalizia mahubiri yangu hapo. Ndicho kinakwenda kutokea kwangu, kinakwenda kutokea kwako. Isaya ni sura ya 11 mstari wa 26. Hebu usome
Isaya imeishia
sura ya 11.
sura 11 mstari
Haipo Isaya.
sura 26 mstari wa 26
Sura ya 10 mstari wa 26 mpaka 27. Nilikuwa bado na ikriki huku maana imeandikwa kule alafu naona kupanda kule nachelewa. Sura ya 10 mstari wa 26 na 27.
inasema, na Bwana wa majeshi
Anasema, na Bwana wa majeshi,
ataamsha mjeledi juu.
sababu ya kutiwa mafuta. Mungu anahitaji siku moja kuyabadilisha maisha yako. Nasema Mungu anahitaji siku moja kuyabadilisha maisha yako. Huzuni inaweza ikadumu kwa siku nyingi, lakini siku moja Mungu anabadilisha maisha yako. Anasema itakuwa siku hiyo. Sema siku hiyo ndiyo leo. Itakuwa siku hiyo, mzigo wake utaondoka begani. Kila mzigo unaokutesa, Yesu alishasema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na kulemewa na mizigo. Anasema siku hiyo. Nasema siku ni leo. Kila mzigo unaondoka begani mwako. Anasema na nira yake shingoni mwako, ili ng'ombe abebe mzigo, ili ng'ombe asukume mkokoteni, lazima kuwe kuna nira, kuna kamba anafungwa, alafu inaunganishwa na ule mti, ndio ule mzigo. Shetani inawezekana kuna mahali yako ni kufungia, akajua amekupata. Biblia inasema upako wa Roho Mtakatifu unaharibu nira. Leo tunaachilia upako wa Roho Mtakatifu, kila nira, kila kifungo, kila cheni, zote zinaharibiwa, sio zinavunjika, zinaharibiwa. Manake inasagwa sagwa. Historia ya mateso inakoma, historia ya magonjwa inakoma, historia ya kushindwa inakoma, historia ya umaskini inakoma. Mwambie Bwana nahitaji siku. Mwambie jirani yako, siku hii Bwana anaondoa nira shingoni. Tumalizie na maneno ya Isaya. Sorry, ya Mathayo. Ili tumalize na mahubiri ya kitabu cha mchungaji wetu. Mathayo sura ya 11 mstari wa 28, 29. Nira ikiharibiwa, mzigo haupo, pumziko lipo, furaha ipo, amani ipo. Isaya 11 28, 29. Namaliza hapo, sitasoma kitabu kingine.
Yes. Njoni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Asema njoni kwangu ninyi nyote msumbukao wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mpate raha
Asema jitie nira yangu, jifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na ni mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu.
nafsini mwenu.
Hakuna mzigo utakaobaki juu yako 2024 kwenda 2025. Bwana anakupumzisha kila mzigo. Na ishara ya kupumzishwa mzigo, unajisikia raha. Hata kama bado hauna gorofa unajisikia raha. Hata kama hujavaa shela unajisikia raha. Hata kama bado hujavaa suti unajisikia raha. Hiyo raha ndo inaleta kila unachokihitaji. Nehemia akasema furaha ya Bwana ndiyo nguvu zetu. Mwambie jirani yako usivuke mwaka 2024 kwa huzuni. Kama una mzigo wote, twike Bwana. Yeye anajishughulisha na mambo yako. Furahia katika Bwana. Simama kwa miguu yako.
Mungu, tutaikiri. Subiri kwanza hapo mtumishi wa Bwana. Nataka tuikiri ile Warumi 8:37. Tutangaze kwa habari ya mwaka wetu 2024 tunapomaliza na kwenda 2025. Tangaze kwa mwaka 2024 kwenda 2025. Some tu mstari wa 37. Afu hayo maneno ya kiri katika maisha yako na Mungu anakwenda kukupatia ushindi.
Inasema, lakini katika mambo hayo yote,
Anasema lakini katika mambo yote, hebu sema nyuma yangu, lakini katika mambo haya yote.
lakini katika mambo hayo yote tunashinda,
Sema tunashinda.
tunashinda,
Sema tena tunashinda.
tunashinda,
Sema tena tunashinda. Sema kwa imani tunashinda.
tunashinda, tunashinda,
Sema katika roho tunashinda.
tunashinda, na zaidi ya kushinda,
Sio tu kushinda, na zaidi ya kushinda. Sema nashinda na zaidi ya kushinda.
nashinda zaidi ya
Sema nashinda na zaidi ya kushinda.
nashinda na zaidi ya
Napokea ushindi sasa dhidi ya changamoto zote, iwe ni changamoto za afya, napokea uponyaji, napokea uzima.
napokea ushindi dhidi ya changamoto, iwe ni changamoto, pokea uponyaji, pokea uzima,
Iwe changamoto za mahusiano, napokea amani, napokea suluhisho katika jina la Yesu.
changamoto za pokea amani, pokea.
Mimi ni mshindi, mimi ni mshindi, mimi ni mshindi. Tangaza kushinda, tangaza kushinda. Omba kwa kujitabiria mwenyewe. Tangaza kushinda kwa jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu Kristo, natangaza neema yako ya ushindi juu ya maisha yetu katika kanisa hili, juu ya baba huyu na mama huyu, juu ya kijana huyu na binti huyu, juu ya changamoto alizozipitia mwaka 2024, mwaka huu unapokwenda kuisha, wiki zilizobaki sahihi, natangaza yeye ni mshindi. Nabadilisha matokeo, nabadilisha matokeo, nabadilisha matokeo, nabadilisha matokeo, badilisha matokeo, badilisha matokeo ya mwaka 2024. Yale uliyokuwa nayo yabadilisha sahihi. Niliona timu moja jana, dakika ya 94, dakika ya mwisho kabisa, ikabadilisha matokeo, ikachomoa godaka za mwisho. Hata kama shetani alikuonea, dakika ya mwisho kabisa, badilisha matokeo, badilisha matokeo kwa ukiri wako. Biblia inasema ya kwamba neno hili li karibu nawe, karibu ya kinywa chako na karibu ya moyo wako. Ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kutangaza ya kuwa ni Bwana, utapata wokovu. Baba ameleta neno karibu ya moyo na kinywa chako. Badilisha matokeo kwa ukiri wako katika jina la Yesu. Kuna Paulo wakati alisema tuna dhiki katika mambo yote, tuna dhiki pande zote, lakini hapa anabadilisha matokeo. Anasema katika mambo yote, anasema katika mambo yote tunashinda na zaidi ya kushinda. Tangaza ushindi wako. Nasema wewe ni nabii wa maisha yako. Hakuna nabii mwingine mkuu kuliko wewe. Hakuna nabii mwingine mkuu kuliko wewe. Wewe ndio nabii wa kwanza wa maisha yako. Wewe ndio nabii wa mwisho wa maisha yako. Kile unachokitangaza Mungu ataachilia upako wa ajabu juu ya kile unachokisema. Katikati ya upako na neema hii, natangaza ushindi sahihi kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo, kwa damu ya Yesu Kristo. Niko kinyume na kila nguvu iliyowapinga watu hawa, iliyowatesa watu hawa, iliyoonea watu, laana za ukoo, aina ya roho yote iliyowazuia, iliyowazuia, iliyowakandamiza, iliyowaonea. Leo tunavunja kila roho, leo tunaamuru kila madhabahu, leo tunaamuru kila mateso, matamko yote waliotamkiwa, leo tunatangua, leo tunatangua, leo tunatangua. Tabiri juu ya watoto wako, waambie watoto wako kile unataka wawe, iambie kazi yako kile unataka iwe, iambie huduma yako kile unataka iwe. Sema na Bwana, sema juu ya ujenzi wa nyumba yako, sema juu ya biashara zako, sema juu ya ajira pale ofisini, zile changamoto ulizo nazo anza kutangaza. Na kama una ajira, anza kutangaza neema ya Bwana kufungua milango. Sema, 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 sema. Biblia inasema kwa upanga wa Bwana na kwa upanga wa Gideoni, kwa upanga wa Bwana na kwa upanga wa Gideoni ndivyo Bwana alivyookoa Israeli na Midiani. Uko upanga wa Bwana, lakini uko upanga wa kwako, uko upanga wa Bwana na uko upanga wa kwako. Kama upanga wako hautainuka, upanga Bwana utainuka. Inua upanga wako. Kinywa chako ni silaha, kinywa chako ni upanga. Kwa upanga wa Bwana na kwa upanga wa Gideoni ndivyo Bwana alivyookoa Israeli na Midiani. Leo natangaza kwa maombi yako hayo, kwa maneno yako hayo, Bwana akupe wokovu, Bwana akupe wokovu, Bwana akupe ushindi, Bwana akupe neema, Bwana akupe upenyo katika jina la Yesu. Haleluya, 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 haleluya. Kwa namna yoyote usikubali kukata tamaa. Kwa namna yoyote usikubali kukata tamaa. Kwa mazingira yote usikubali kukata tamaa. Kwa vita yote usikubali kurudi nyuma. Nasema jitie nguvu katika Bwana. Wewe ni mshindi. Nasema wewe ni mshindi. Pokea neema ya ushindi. Pokea nguvu ya ushindi. Pokea neema ya ushindi. Sema mimi ni mshindi. Haleluya, haleluya. Kama binti hujaolewa unatarajia kuolewa, anza kutabiri mimi ni mrembo. Kianza kusema mimi ni mrembo, yule mume wako atakuona vile ambavyo Bwana alikuumba kwa jinsi ya ajabu, vile ambavyo Bwana alikuumba jinsi ya kushangaza. Nasema pokea huo muujiza kwa jina la Yesu. Sema haleluya. Mimi naiona kesho. Kesho yako ni kubwa. Naiona kesho yako. Kesho yako ni ya ushindi. Naiona kesho yako. Kesho yako ni ya furaha. Naiona kesho yako. Kesho yako ya kugawanya nyara. Naiona kesho yako. Naiona kesho yako. Naiona kesho yako. Naiona kesho. Sema kesho. Haleluya. Naona kuna nguvu ya Mungu inatembea. Mkono wa Bwana unabadilisha maisha yako na historia yako. Hautaitwa tena wa kudharauliwa, bali utaitwa mwenye kuheshimiwa katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Sema tena amen. Sema haleluya. Amen. Unaweza ukaketi kwenye kiti chako cha muujiza.